Inaweza ikawa rahisi kutizama kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz na ukahisi kila mtu anaweza kukifanya hiko, lakini inakuwa ngumu sana sometimes kwa wasanii ambao tunao hapa Tanzania kuweza kufikia level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifikia. Hili ni tamasha la Afro Nation, moja kati ya tamasha ambalo limejumuisha wasanii kibao sana. Nitakupa list ya wasanii, lakini kabla sijakupa list ya wasanii, kinachoendelea kwa sasa tunafahamu Diamond Platnumz ni mmoja kati ya wasanii ambaye wamekuwa akishindanishwa sana na Harmonize. And of course kila mmoja amekuwa na majibu yake na kila mmoja amekuwa akitamani kumuona Harmonize labda akifikia kwenye hizo level ambazo Diamond Platnumz yupo, lakini njia ya kila msanii na kila msanii ana njia yake. So Diamond Platnumz hii ndio njia yake ya kwenda kimataifa, lakini huenda kwa Harmonize ikawa sio njia yake. So watu wengi wamekuwa wakipiga stories nyingi na maoni yamekuwa ni mengi sana kuhusiana na kile ambacho Harmonize anakifanya, na hii inaonyesha wazi kwa kile ambacho kinaonekana performance ambayo ameweza kuifanya Diamond Platnumz mbele ya umati ya watu wengi sana, watu ambao wameweza kujaa eneo la wazi kubwa sana, na tunafahamu kwamba kujaza hivi kunaashiria vitu vingi sana. Sio kwamba kajaza yeye, kwa sababu tunafahamu ni Afro Nation, kwa hiyo imeunganisha wasanii wengi kina Burna Boy, akiwepo Diamond Platnumz na wengine ambao nitakupa list yake hapa. So kuweza tu kuimba kwenye crowd kubwa kama hii pia ni sababu ya kumpa pongezi nyingi sana Diamond Platnumz kwa hiki ambacho ameendelea kukifanya. So maswali mengi yamekuwa ikiwa Diamond Platnumz anastahili, anaendelea kustahili kushindanishwa na Harmonize kwa sababu kaka yake bana Romy Jons kupitia ukurasa wake wa Instagram ameweza kuwasanua watu na kuwaambia kwamba kinachosikitisha zaidi ni kwamba kinachosikitisha sana, yani kinachosikitisha pia kinachomsikitisha yeye mwenyewe ni kwamba ni yeye kuwa peke yake, yani Diamond Platnumz kuwa peke yake huko kutokea East Africa, yani kuwa kwenye hilo tamasha la Afro Nation ambalo Diamond Platnumz ameweza kualikwa. Yani unaweza ukawepo msanii lakini kama hujaalikwa basi inaonekana watu hawakutambui huko duniani. So hapa anamaanisha kwamba watu wanahitaji kuungana na kusupport kile ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Akaendelea kwa kusema kwamba we all need this market, na sijui hata tufanyeje, promoters hawaoni wasanii wengine au shida ni nini? Let us keep pushing my fellow East Africa. Ni kama anawatumia ujumbe sasa watu wengine waweze kufahamu kwamba promoters wao, managers wao, kitu gani ambacho wanafeli, wapi wanakwama, kwa sababu Diamond Platnumz ameendelea kuvuka mipaka kila siku, ameendelea kuwaonyesha watu kile ambacho anakifanya ni kikubwa zaidi, lakini pia amezidi kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. So hapa sasa kukawa kuna comments nyingi sana kuhusiana na msanii Harmonize. Na kumekuwa kuna ugomvi mkubwa sana kati ya Harmonize na watu ambao ni mashabiki wa Diamond Platnumz. Wengi hawapendi kabisa kusikia Harmonize akishindanishwa na Diamond Platnumz kwa sababu Diamond Platnumz kaitengeneza njia ya Harmonize na Harmonize kafika hapo ambapo yupo kwa sababu ya Diamond Platnumz. So hiyo imekuwa ni changamoto kubwa ambayo inawakuta watu wengi sana wanapokuwa wanazungumza kuhusiana na fact ambazo zinamfanya Harmonize aweze kushindanishwa na Diamond Platnumz. Wengi wamebeza na kusema kwamba oh, tamasha hili kwa sababu limeandaliwa na Afro Nation na kulikuwa kuna wasanii wengi kama Burna Boy, Megan pia alikuwepo, Stallone, the Stallone, si ndio? Lakini pia kulikuwepo kuna King Promise, Kalena, Buju, wengi walikuwa wengi sana wasanii ambao waliweza kutokea kwenye tamasha hili. So watu wanaweza wakabeza na kusema kwamba kwa sababu kulikuwa kuna wasanii wengi labda wakaichukulia poa, lakini hii inaonyesha ukubwa wa Diamond Platnumz, lakini pia inaonyesha kwamba anatambulika sasa kimataifa kwa kile ambacho anakionyesha na kile ambacho anakifanya. Yani kuweza tu kuitwa kufanya performance hapa ni sababu tosha za kumfanya Diamond Platnumz aendelee kuwa msanii mkubwa. Lakini pia nimeona kupitia ukurasa wao wa Instagram kabla ya Burna Boy kupanda, kwa sababu Diamond Platnumz ndo alikuwa wa kwanza kupanda na alipanda. Baada ya yeye kupanda wakapanda wengine sasa kama wakina Burna Boy. Wameweza kumposti Diamond Platnumz na kusema Simba has taken the stage, yani Diamond Platnumz ameweza kuichukua stage hiyo ambayo inaonekana hapo, watu wengi wamejaa, watu wengi sana. Ukitizama vizuri video hii ambayo nimekuwekea hapa, unaweza ukapata picha kia kiasi gani ambacho Diamond Platnumz ameweza kuonyesha kwamba Anastahili kufanya performance hapa. Lakini pia nilichopenda zaidi nimeona jinsi ambavyo watu wana vibe ya kile ambacho Diamond Platnumz anakifanya. Vibe ni kubwa sana, wanaimba nyimbo, yani sio kwamba msanii amefika anaimba nyimbo zake alafu design kama watu hawaelewi kile ambacho anakifanya. So kwa hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz kinaonekana kabisa wazi Afro Nation imeweza kufika na watu wanaisikiliza, wanasikiliza na kufuatilia ngoma ambazo Diamond Platnumz anazifanya. Na ukifuatilia pia unaona Diamond Platnumz anaimba nyimbo mpaka za zamani, umeelewa, na watu wanaimba naye. So ni moja kati ya love kubwa sana ambayo ameweza kuonyeshwa na ni kitu ambacho pia pekee ni historia ambazo ameendelea kuziandika Diamond Platnumz. So kwa watu ambao wamekuwa wakimfuatilia Harmonize wanajaribu kumshauri hapa ajifunze kitu kutokana na hiki ambacho anakifanya Diamond Platnumz. Kwa Harmonize inaweza ikawa ni yeye bado yupo kwenye level ambazo anatamani kutangaza muziki wake Afrika vizuri au Tanzania. Unajua Tanzania wamfahamu kwamba Harmonize yupo, wafahamu kile ambacho anakifanya Harmonize, wafahamu haswa kile ambacho Harmonize amekuwa akidili nacho, wamjue zaidi, kwa sababu kuna maeneo mengine ambayo huenda watu hawamfahamu Harmonize. Unajua zile kuna comments nyingi ambazo tunakutana nazo na watu wanadai kwamba hawamfahamu Harmonize na vitu kama hivyo. So kwa Harmonize inaweza ikawa kwamba njia yake yeye ni kuweza kutoboa kwanza hapa Tanzania aweze kufahamika kila kona, alafu then ndo afike kule. Kwa sasa kimataifa tumwache Diamond Platnumz kwa hiki ambacho anakifanya, kwa sababu ameendelea kuwakilisha vizuri na watu wanaomba wamsupport. Ndio maana ukiangalia kwenye kile ambacho amekiandika mdogo wake na Diamond Platnumz ambaye ni Romy Jones, yeye ameweza kuzungumzia kwamba ikiwa mapromoters hawaoni hiki ambacho Diamond Platnumz anakifanya, lakini pia mapromoters hawawezi kufanya connection na kuwapeleka wasanii wao na wenyewe wakaweza kufika kwenye hizo level ambazo Diamond Platnumz ameweza kuzifikia. Na hili tamasha ni tamasha la wazi, la wazi kabisa, so kila mmoja anaweza akaperform, na ikiwa tu umeweza kuungwa na wewe unaweza kufanya performance. So kwa hili tumpongeze Diamond Platnumz kwa kile ambacho amekifanya, lakini pia tutamani zaidi kuona wasanii wengi zaidi wakiongezeka, akiwepo Harmonize na wengine kibao ambao wanafanya vizuri ili kuendelea kuipeperusha vizuri bendera ya Tanzania. Hapo tungemwona Diamond, tungemwona Harmonize, tungemwona Alikiba, so ingekuwa poa zaidi. So ni tamasha ambalo Diamond Platnumz ameua sana, lakini pia comments zimekuwa ni nyingi, watu wanajiuliza Harmonize yuko wapi? Niambie kwenye sehemu ya comment hapo, lakini pia usisahau kusubscribe na kutufollow kwenye mitandao yote ya kijamii Facebook, Instagram na Twitter as Bongo Touch.